Cha kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wachezaji wa kwetu wa Tanzania kwa kufanya vizuri. Na kila pili, wapinzani wetu timu ya Uganda kwa kucheza vizuri vile vile, kwa sababu wameweza kutangulia kutufunga goli moja, goli ambalo lilitupa wakati mgumu sana kurudi mchezoni, lakini hatimaye tukarudisha goli na mwishoni tukapata goli la ushindi. Kwa mchezo ulikuwa mgumu, ulikuwa ushindani mkubwa na pia ulikuwa tension kubwa. Lakini mwisho wa siku cha kushukuru ni kwamba tumeshinda mechi ya leo. Kama utakuwa umeangalia vizuri mechi tulipoanza, mechi ilikuwa ya kwetu na goli la kushtukiza naweza kuliita kwa maana ndio shambulizi la kwanza la Uganda na likawa goli. Kwa vyote vile liliwasheki wachezaji wetu na walikuwa na muda mrefu wa kupambana kurudi katika mchezo, lakini mwisho wa siku tuliweza kurudi katika mchezo. Kimbinu tulicheza vizuri sababu mechi tulitawala, tumetengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza za kufunga, lakini kwa bahati mbaya hatukuzitumia, na hata kipindi cha pili vile vile tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga, nazo pia nyingi hatukuzitumia. Kwa hiyo utaona kwamba kile dara tulikuwa bora sana, lakini pia niwapongeze kama tulivyokuwa kuzungumza Waganda, kuna baadhi ya maeneo walikuwa wazuri. Kwa mfano wana washambuliaji ambao wenyewe ukiwapa nafasi moja tu wanaweza kuconvert kwa goli. Kwa hiyo tulilazimika muda mrefu kutumia akili nyingi kumlinda mshambuliaji wao ama washambuliaji wao, kwa sababu kwa bahati mbaya ni nature ya maumbile ya Tanzania. Wasichana wa Tanzania wengi wetu hatuna kasi zaidi, sawa, kuliko ni wenzetu wale wa Kiganda. Kwa hiyo hilo ni jambo la sio la kulazimisha, ndio nature ya sisi wa Tanzania. Kwa hiyo wao wana uwezo wa kukimbia zaidi yetu sisi hapa, kwa hiyo ilibidi lazima sisi tuwe na namba kubwa ya watu kumlinda mchezaji mmoja ama wachezaji wawili. Lakini mwisho wa siku niseme kwamba mbinu zetu zilifanikiwa na tukaweza kushinda mchezo. Mchezaji binafsi, kwa hiyo katika level ya timu ya taifa huoni nafasi kubwa sana mwalimu kumfundisha mchezaji kupiga mipira iliyokufa. Lakini mipira iliyokufa ni kitu ambacho mchezaji anajifunza binafsi tangu kwenye klabu yake. Ilikuwa tumeliona sisi na tutaongea na coaches wa vilabu kuhakikisha kwamba tunaweza kutengeneza vitu. Ni kweli hata tumetoka katika nchi za Kiarabu tumeona tumefungwa magoli mengi sana set pieces, tumeona wenzetu wakizitafuta set pieces ili watufunge, lakini kwetu sisi bado imekuwa ni tatizo, sio kwa timu ya wanawake tu, hata katika timu zetu za wanaume utaona bado matumizi ya mpira iliyokufa yako chini sana. Kwa hiyo ni changamoto kwetu na tutaifanyia kazi tuone kwamba tunaweza kurekebisha na kupata mafanikio nayo. Hapana, sisi tunafahamu jukumu letu ni kucheza vizuri, na kwenye maisha kuna vitu viwili, kumshawishi mtu ashawishike ama ukae aje yeye ambaye unamshawishi. Kwa sisi tunasema tuna juhudi za kufanya tucheze tushinde kila mchezo, na naamini kwa Watanzania walivyo, kila tukishinda wao ndio watakuja. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba tuna mechi ya pili ugenini, na tukishinda mchezo huo basi mechi inayofuatia watakuja wengi.
Swali lingine?
Mchezaji ambaye atabiriki anaweza akafanya kitu kikubwa sasa hivi akafanya kitu kingine bahati mbaya ukamshangaa. Kwa hiyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye unategemea atafunga goli wakati wote. Ndio silaha ya nchi yetu. Kwa hiyo naamini kabisa tunakwenda Uganda, bado Aisha ni yule yule. Ana uwezo wa kufanya kitu kingine Uganda na tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo huyo ndio Aisha Masaka, mchezaji mwenye kipaji cha ajabu, sio? Anaweza kufunga goli wakati wote, ana assist mara nyingi kama ambavyo umeona mechi ya leo, kabla hajafunga goli ametengeneza nafasi nzuri anaweza kufunga au kuitumia. Ana uwezo wa kuassist, anaweza kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kipaji cha pekee katika mpira wa wanawake.
Sawa. Yes, coach, welcome to the press conference. 2-1 in favor of Tanzania. What went wrong tactically?
Nothing went wrong. Actually, it was their day. When it is your day, you get the chances and then convert the chances into goals. They played their game, we played our game plan, and at the end of the 90 minutes, they were the favorites. I don't want to blame my team. I would blame the 12th player of Team Tanzania, because he gave them all the opportunities that they failed even to convert, discouraging my players, and eventually, I think they played very well, my players.
The pitch? Is it the pitch was too big for them to handle the pace, or what was wrong since they're getting another
One was the change of the venue, the match time. Actually, we thought we were supposed to play at 4, and the game was changed and played when the heat was too much. It affected them partly. That is, I think, what caused them to be falling down.
Another question?
They will definitely do better, and I don't think Tanzania can survive when we go home. The help they got from the referees will not, I think, favor them in Uganda. That is being very open. Thank you so much.
Coach, the last match.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Products. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.